Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2024 kulitokea moto mkubwa sana huko nchini Marekani mjini Los Angeles, na mamia ya watu wamekimbia nyumba zao kwa sababu moto huo ulikuwa ukisambaa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia inatafsiriwa nyumba zaidi ya 2000 zimeharibiwa na moto huo, ikiwemo shule na biashara mbalimbali za watu ambazo ziko karibu na barabara maarufu ya Sunset. Sasa hali ni mbaya, kwani shughuli zimesimama katika mji huo mkuu wa Los Angeles. Shule na chuo kikuu cha California Los Angeles kimefungwa, na hiyo yote ni kutokana na hali ya moto kuendelea kutapakaa kwa kiasi kikubwa sana. Na moto huo umeleta taharuki kubwa sana, kwani watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini chanzo cha moto huo, na mpaka sasa hivi haijafahamika nini chanzo cha moto huo mkubwa ambao umeleta maafa makubwa sana kwa wenzetu wa nchi ya Marekani, Los Angeles. Sasa baada ya moto huo kuenea kwa kiasi kikubwa sana, wengi tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi na yeye yupo huko huko Marekani. Sasa watu wengi wakawa na hofu kubwa sana, huenda Mange Kimambi na yeye amepata maafa hayo. Mange Kimambi aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba kwa wale marafiki zangu na familia wanaokuwa na wasiwasi dhidi yangu, basi wanatakiwa kujua kwamba nipo fine, yani nipo salama kabisa, naishi dakika 2 from where the fire is, ila jana usiku nimeondoka, sasa nipo kwa dakika 45 from the fire is. Endeleeni kutuombea watu wa Los Angeles. Sasa tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi na yeye alikuwa akiishi katika mji huo huo mkuu wa Los Angeles huko Marekani. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi, Mange Kimambi nini kimempata, mbona yupo kimya? Huenda na yeye katika maafa hayo amepata tatizo. Sasa Mange Kimambi akatuma huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuwataka wale marafiki zake na familia nzima basi isiwe na wasiwasi naye. Lakini kitu kingine ambacho Mange alikiongelea ni kwamba nyumba yake moja ambayo ilikuwa hapo hapo Los Angeles imeungua na yenyewe kwa moto. Hivyo kwa sasa hivi yupo katika nyumba yake nyingine, na kipindi ambacho moto unatokea basi yeye hakuwepo nyumbani. Sasa baada ya kusikia maafa hayo ikabidi asogee karibu na eneo la tukio, na Mange ameongea kwa uchungu mkubwa kuwa alishuhudia nyumba yake ikiwa inaungua kwa moto mbele ya macho yake bila kujua nini cha kufanya. Moto huo sio nyumba ya Mange tu imeungua, ni nyumba zaidi ya 2000 ambazo zimeungua, ikiwemo tulishuhudia benki ya Marekani na yenyewe pia ilikuwa ikiungua na kuteketea kwa moto, huku watu wakiwa wanaangalia tu na fire kuendelea kufanya utaratibu mzima wa kuendelea kuzima huo moto. Mpaka dakika hii watu wamekuwa wakijiuliza ni moto wa namna gani ambao umetokea. Ukiangalia nchi ya Marekani ni nchi kubwa sana ambayo ina uwezo au unaweza kufanya uchunguzi wa haraka sana kufahamu nini chanzo cha moto, lakini mpaka dakika hii imekuwa ni vigumu sana kwa upande wao kufahamu ni nini chanzo kilichosababisha moto huo. Mpaka dakika hii haijafahamika chanzo kikuu cha moto huo ambao umeweza kusababisha maafa makubwa sana hapo mjini Los Angeles, lakini pia nyumba za watu wengi sana zimeweza kuungua, na kampuni nzima ya bima iliongelea swala hilo na kudai kuwa nyumba nyingi sana zimeungua ambazo zilikuwa zimekatiwa bima, lakini pia nyumba ya Mange Kimambi ni nyumba mojawapo ambayo na yenyewe aliikatia bima. Sasa kampuni ya bima kwa madai yao ni kwamba watawalipa fidia kama ambavyo wanatakiwa kulipwa, lakini hawawezi kuwalipa wote kwa wakati mmoja. Yani wataandaa utaratibu mzima ili mradi kila mmoja atapata haki yake, lakini ni hasara kubwa sana ambayo kampuni ya bima za nyumba imepata kwa kipindi hichi, kwani watu wengi sana wanaoishi nchi ya Marekani wamekuwa na tabia ya kukatia bima nyumba zao ili mradi tu itakapotokea maafa yoyote kama hivi moto, basi waweze kupata kulipwa fidia katika kampuni hiyo ya bima. Sasa Mange Kimambi kitu ambacho kinamuumiza ni kwamba anadai kampuni ya bima haitaweza kuwalipa wote kwa pamoja, yani wanaweza wakalipwa lakini hawawezi kulipwa kile kiasi ambacho labda nyumba moja ingeungua, angelipwa kiasi kikubwa sana, lakini nyumba zimeungua nyingi sana, hivyo kampuni ya bima itawalipa nusu kiasi cha nyumba zao. Sasa Mange amedai ni kwamba amepata hasara kwa kiasi kikubwa, lakini pia anashukuru Mungu kuwa yupo salama, kwani kuna watu wamekufa kupitia moto huo, lakini pia wengine wakiwa wamepoteza wapendwa wao ambao ni wa karibu sana, ikiwemo watoto pamoja na wadada wao wanaoangalia nyumbani, wadada wa kazi. Sasa Mange Kimambi ameendelea kuwataka Watanzania waendelee kuwaombea, kwani moto huo bado unaendelea kuteketeza baadhi ya nyumba. Yani ni moto ambao umekuwa na cheche nyingi sana mpaka unashindikana kuzimwa, yani unazimwa lakini umekuwa ni moto wa maajabu kiukweli, mpaka kupelekea watu wengi sana kuongea kwenye mitandao ya kijamii, huenda ni nyakati za mwisho kwamba Mungu anatuma taarifa yake kupitia huko Marekani, kwa sababu Marekani ni nchi kubwa sana ambayo ina teknolojia kubwa sana. Sasa ni kwamba Mungu ameamua kutuma ujumbe wake kupitia moto huo na kuwaonya, huenda dunia kwa sasa hivi imeenda tofauti na maagizo yake, kwa sababu huo moto haufahamiki mahali ulipotoka na mpaka sasa hivi haijafahamika. Kwa nchi kubwa kama Marekani tungetarajia kwa sasa hivi tayari moto huo ungejulikana chanzo chake ni nini, lakini maajabu makubwa mpaka dakika hii uongozi mzima wa Marekani haujafahamu nini chanzo cha moto huo mpaka kupelekea maafa makubwa sana katika jamii. Watu wengi sana wamekimbia majumba yao na kwa sasa hivi wapo katika kambi maalumu ambazo wamesaidiwa na serikali nzima ya Marekani, ili mradi tu waendelee kutuliza mioyo yao na kuendelea kusubiria taratibu zote katika kampuni za bima. Lakini tunawasikitikia sana wale ambao nyumba zao hawakuzisajili katika kampuni nzima ya bima, kwa sababu hakuna chochote ambacho watakipata. Inabidi waanze moja, tofauti na wale ambao walikatia bima nyumba zao, basi wao watakuwa na faida sana, ikiwemo dada wa taifa Mange Kimambi, na yeye pia alikatia bima nyumba yake, japokuwa nyumba ambayo alikuwa anaipenda sana, lakini ni nyumba aliijenga kwa mfumo wa tofauti sana. Ni amedai ni nyumba yake pendwa katika nyumba zake zote ambazo amezijenga huko Marekani. Basi hiyo nyumba yake iliyoungua ilikuwa ni nyumba ya ndoto zake, ameijenga kwa kipindi kirefu sana na ametumia gharama kubwa sana. Hata kama bima watamlipa, lakini amedai hawezi kujenga nyumba kama ambayo ile ilikuwepo, na imemuumiza kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa ni maafa ambayo yametokea ghafla na hakuna yeyote ambaye anajua chanzo chake. Hivyo basi amedai Watanzania waendelee kuiombea nchi ya Marekani, ambapo pale Los Angeles wameendelea kuugulia maafa mpaka dakika hii haijafahamika chanzo kikuu cha moto ni kitu gani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.